Gold.
It's a new week. Mambo?
Poa sana.
Uko fiti? Gota basi chips.
Nashukuru. Oh, hili ufanye okay.
Well done. All right. Hello, hello, hello. It's a brand new week, and that, of course, comes with a fresh wave of excitement because it means for the next 5 days, there will be so much to learn here on the program when it comes to all matters agriculture. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kuanza mambo ya ukulima na hujui uanzie wapi, well, you're tuned in to the right show. Na kama umeanza ukulima and you're stuck somewhere due to one challenge or another, well, you are also tuned in to the right program because here on Kenya's Gold, every single day of the week, Monday to Friday, our priority remains our farmers.
Kenya's Gold.
And today and this week as well will not be any different. A very good evening, viewers. Thank you so very much for making time to join us as we kickstart this brand new week. And best believe we do have a great show and a great week lined up for you. My name is Violetta Ngina, or the International Mkulima.
Asante sana mtazamaji kwa kukubali kujiunga na sisi. Habari za wakati huu, kuna mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo, tayari kabisa upate nafasi ya kusoma. Namna Ngina amesema kwamba kipindi hiki kinakupatia yote ambayo unahitaji tangu Jumatatu hadi tutakaposanzuka kule Ijumaa. Tunafungasha fungasha tukisema asante, lakini tukiamini kwamba wewe umesoma sana. Na iwapo wewe unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa tangu kipindi hiki kiasisiwe, karibu sana. Hapa ni Darasani, nasema hivi, kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye.
Kenya's Gold.
Tunakuenzi kama mwanafunzi wetu kabisa, na tunahitaji kwamba kesho utakuwa tajika pakubwa kabisa. Kisimbuzi chako salia runinga Citizen, na ni raha tusome pamoja. Jina langu ni Emmanuel Terer.
All right, now moving on to the agenda of the day. Every single Monday, we do focus on the horticultural sector. Here we are talking about your fruits, your flowers, mboga, and medicinal and aromatic plants as well. Now, last week, we did kickstart a new agri-sector here. Tumeanza kusoma mambo ya pilipili hoho, capsicum, which is a very profitable agribusiness given that there is a very high demand, not only locally, but also internationally. And remember, when it comes to capsicum, tuko na ya red, nyekundu, nilifundishwa last week, rangi ya njano na kijani kibichi. So we do have the different colors of hoho. And later on, we will be joined by an expert here in studio who will be talking to us kwa hizi varieties tofauti, which one is on high demand, and also what are those best farming practices that I need to make sure that I am following as a farmer to make sure that I am enjoying the profitability of capsicum farming.
Kenya's Gold.
So you better do stick around for that conversation. But before we get there, you're going to go back to Nandi County where we were last week, and today we will be learning about pruning ama kupogoa. There we go.
Leo ni hatari.
That's what happens when you stay around Terer, kupogoa capsicum. Let's go to Nandi County and learn so much about pruning.
Habari za wakati huu, karibu sana katika kipindi cha Kenya's Gold, kipindi Ashirafu Kidedea. Mkononi nimeshikilia kifaa ambacho nitakufunza baadaye maana yake, na itakuwa shwari kabisa uzingatie hayo yote. Nipo katika kaunti ya Nandi. Kuja kwangu siku ya leo hapa ni kukuta mabinti wawili ambao wanashirikiana pakubwa kuhakikisha kwamba matunda hayo ambayo unayaona hapa tunaita capsicum, wanafanya namna gani wafikie kiwango hiki. Ni wewe bila shaka kusalia na sisi, kusoma na sisi, na itakuwa raha sana ukitufuatilia. Keti kitako taratibu, andika, tekeleza baadaye. Hapa utasoma sana bila shaka. Ni kipindi cha Kenya's Gold, twende kazi, usome na mimi. Binti, habari ya leo?
Naam, poa sana.
Naona unafanya kazi sana.
Nafanya kazi hapa shambani.
Nashukuru. Sistako amesema niko na kazi ambaye anafanya kazi na yeye.
Asante. Naam.
Kuna mtu ambaye anakusikiliza pia angependa kujua jina lako, lakini kabla useme jina, kile ambacho ulikuwa unafanya ni nini hasa?
Kila ambacho tunafanya hapa inaitwa pruning.
Okay.
Na pruning ukitaka kuifanya vizuri tunatumia hiki chombo kinaitwa clippers.
Okay.
Pruning tunafanya kutoa matawi ambayo ni extra kwa hii plant.
Okay. Okay.
Kutoa hii matawi extra inasaidia hizi fruits zingine ziweze kukua kubwa. Unaona hapa hivi chini ya hizi matunda hakuna hizi matawi zingine.
Hakuna. Okay.
So hizi matawi zikiwa huku chini zinanyonya nutrients ambayo hii chakula hii matunda ingefaa kutumia. Hata ukishatoa hizi inaendelea kumea ikifeed huu fruit unaendelea kukua kubwa.
Okay. Okay.
So ni muhimu sana kufanya pruning mmea unapoendelea kumea kwenda juu, ili mimea hizi zingine, fruits hizi zingine zizidi kukua kubwa. Naam.
Unamiminika maarifa. Sasa najua kuna mtu ameketi sasa akusikilize, mwambie jina lako.
Naam. Naam, jina langu ni Judy Jepkosgei Kemboi. Natoka katika kaunti ya Nandi. Hapa ni Chesumei sub county.
Okay.
Mimi ni mkulima wa pilipili hoho mnavyoona, inajulikana kama capsicum katika lugha ya Kiingereza.
Good. Nafurahi kwa sababu umezungumzia pruning sana.
Naam.
Inafaa tufanye baada ya siku ngapi tangu kupandwa?
Huu mmea unaitwa capsicum tukipanda, miezi ya kwanza huwa inafikia hapa.
Okay.
Ukifika hapa unaanza ku develop branches, inakuwa tatu. Unavyoona hii ni moja, mbili, tatu, lakini inazidi tatu.
Sorry.
Maana hii mmea ukitoka hivi inatoka na leaves kama 7. Hii branches inakuwa 7. Sasa kitu tunafanya, tunatoa hizo zingine 4 ama ile namba utapata, ubaki na 3, huu, huu na huu.
Okay.
Unatoa hizo zingine. Alafu unaendelea unaanza kufunga zikiwa 3 ama 4. Inategemea na spacing yako. Unaona hii spacing hapa hivi kati ya huu mmea na huu mmea ni spacing ya 45 centimeters.
Okay.
Hiyo 45 centimeters tunajua aje? Hapa hivi unaweza ona kuna hii space, hii shimo na hii shimo. Katikati ya hii shimo na hii shimo ni 15 centimeters.
Okay.
Sasa hizi spaces tatu inakupea 45 centimeters.
45.
Sasa kama uko na if spacing ya 45 centimeters unaweza acha branches zako zikwe 4, lakini kama spacing yako ni 30 centimeters unaacha branches yako ikwe 3.
Tatu. Okay.
Hivyo ndo huu mmea unaendelea kumea ukispread hivi.
Okay.
Lakini si spread sana ziguzane hivi, kuna hii kufunga.
Okay.
Na hii kufunga haisaidii tu kuspread, inasaidia mmea ukianza kuzaa matunda, ina support isiweze kuvunjika.
Kuanguka. Okay.
Naam.
Nafurahi wakati tunafunga kule chini, naomba tena hata kama utafungua ni mzuri, ndio mkulima ajue namna ya kufungua ukinionyesha.
Naam. Nitaomba nikate kwa sababu kufunga imekuwa ngumu, nitakata hivi.
Okay. Okay.
Hivyo basi ukianza kufunga huu mmea ukiwa mdogo tu hivi, unaanzia kitu ya kwanza unaanzia kufunga chini.
Okay.
Ukifunga chini hii ya kwanza unafungia hadi pale juu. Ya pili unakuja kufunga hapa na hapa na hapa ili iweze kusupport branches zote tatu.
Okay. Tatu.
Ukishafunga hivyo pia unafungia wapi? Pale juu hivyo.
Kule juu. Okay.
Ukiendelea kukua unafanya kitu inaitwa training. Training ukikuja upate huu mmea leo umeendelea kumea hivi, una train.
Okay.
Inamaanisha unafunza mmea ufuate kamba.
Okay.
Naam.
Wanasema mkondo hufuata, ndio mkondo wa kufuatwa, si ndio?
Naam, naam.
Sasa wakati wa kuja kufanya training huwa unakuja mara ngapi katika shamba?
Shambani lazima ukuje kila asubuhi na jioni.
Okay.
Hiyo ambayo inaitwa scouting. Scouting hatufanyangi kwa sababu ya pest peke yake. Scouting tunafanya kuona mmea gani leo umeweza kuwa mzito ama umeweza kutoka nje ya kamba. Sasa kila siku asubuhi, kila siku jioni unaweza fanya scouting yako ukiutrain mmea wako pole pole, kwa sababu hizi mmea zinamea katika rates tofauti. Kila siku unakuja unapata mmea mwingine umemea upya, unafanya training pole pole hivyo.
Okay.
Naam.
Upande ule mwingine katika ile capsicum ya the other side unaona kuna maua.
Naam.
Huwa unafaa utunze namna gani maua yako na umea baada ya siku ngapi tangu kupanda?
Maua huanza kutokea baada ya mwezi mmoja. Jinsi ya kutunza maua ni kufanya foliar spray. Alafu njia ya pili ni kufanya mbolea inaitwa fruit and flower.
Fruit and flower tunafanya na ile njia inaitwa fertigation. Fruit and flower ni soluble fertilizer. Ukichanganya na maji ili iweze kupita katika hii drip line pamoja na ile maji huko ya kunyunyiza ya kawaida. Alafu foliar spray, kuna foliar ile unaweza ipiga katika matawi iweze kutoa hizi fruits, hizi flowers.
Flowers.
Na challenge moja inafikanga wakati ambapo hizi flowers zinaanguka, inaitwa flower abortion. Hivyo basi kuna mikakati ambayo tunafanya ili ziweze isiabort.
Unaifanya. Okay.
Naam.
Naomba hiyo mikakati unitajie ndo tukwepe kupata flower ikiabort.
Katika kupanda capsicum kuna kitu inaitwa program. Ukianza kupanda capsicum lazima ukuwe na program. Ni kama ile jambo lolote unafanya lazima ukuwe na program. Ikifika hii siku unajua ni nini nitafanya. Ikifika mwezi wa kwanza tuko na program. Hiyo ni mikakati kuhakikisha ya kwamba hii flowers haiwezi abort. Na unapofanya scouting unaweza ona kama flowers zako zimeanza kuabort. Unaenda kuangalia kwa ile program ni wapi umekosea ama ni wapi hujafanya jambo linalofaa kufanywa. Hivyo basi tuko na, nilivyokuambia, kuna sprays unazofanya foliar sprays ili hizi flowers zisiweze kuabort. Pia inaweza kuwa mmea una lack potassium. Tulipofanya soil test ya hii mchanga yetu, potassium iko chini. Na potassium ni muhimu sana kwa development ya huu matunda na pia maua.
Maua.
So basi unanunua ile fertilizer iko na potassium ili uweze kufertigate ama kuspray, ndio inasaidia hii maua isiweze kuanguka kwa wingi. Utapata zinaanguka, lakini ile kuzuia kuanguka kwa wingi.
Okay.
Naam.
Umetaja fertigation mara mbili na mtu angependa pia kujua definition yake na ile program na records mbona ni muhimu sana katika shamba.
Naam. Ni njia ya kufeed mimea na fertilizer ambayo ni soluble. Umuhimu ambao tumeona na fertigation, mwanzo kabisa hatukuwa na fertigation, ile kuchoka kufanya foliar spray. Alafu tofauti ya fertigation na foliar, una realize kwamba foliar spray iko na nutrients kidogo sana ambao huu mmea utapata. Lakini uzuri wa fertigation ni kwamba tukiwa na hizi mimea hapa tunajua ni 840 plants. Tunaona kwamba huu mmea unahitaji gramu ngapi ya fertilizer. Alafu tuna calculate na mimea zote ambayo iko kwa hii shamba. Kisha tunaweka hiyo fertilizer, hiyo soluble fertilizer ipite na maji. Kwa hivyo inahakikisha kwamba kila mmea unapata nutrients ambao unatakikana ili iweze kuflourish. Hiyo ni umuhimu ya fertigation na ni a reason mbona tuliadopt fertigation hapo mbeleni. Ya pili, umesema kwamba kukeep records kwa shamba. Unapoanza kupanda lazima useme leo nimeanza kupanda, hii ni tarehe ngapi? Una record kwa kitabu. Na hapo mbeleni uko na program ya kufuata kabla hata uanze kupanda, ili ukifika wiki wa kwanza wa pili unajua ni nini huu mmea unahitaji, unaweka. Ya pili, ya tatu, hivyo hadi mmea unaweza kutoa fruits. Ukianza kutoa fruits ile mara ya kwanza ku harvest, una harvest kisha unaendelea na hizo nutrients kutilia kwa mmea huu ili uweze kuendelea kuzaa matunda.
Okay.
Naam.
Wakati unataja hivyo unahitaji uharakishaji na urahisishaji kupitia mabomba ya kupitisha mbolea na hizo zote ambazo umetaja. Ni wakati gani ambapo unakutana na changamoto hasa kupitia mabomba ambazo unaita drip katika shamba lako?
Wakati utapata challenge katika hizi mabomba ni wakati haukufanya kitu inaitwa test ile ya maji. Huku kwetu hatuna hiyo challenge sana kwa sababu maji ni safi. Watu hukuwa na challenge sana ni ile mahali iko na maji ya chumvi, kwa maana hii maji ya chumvi inakata drips. Ya pili, unaweza pata ajali katika hizi drips. Kwa mfano, tunapofunga hizi, tuseme inafungwa kiasi kwamba unaishika unaidunga chini. So kwa hiyo process ya kudunga chini, hizi drips zinaweza pata ajali. Ya tatu, ukivuna na hii inaweza anguka iweze kukata drip, lakini tuko na solution. Solution ni kitu inaitwa connectors. Connectors, ukishakata hii drip yako unaweza kuja ku ifix up hivi, ina solve hiyo problem yenye drip yako imekatika. Naam.
Na hiyo connect, ajali yenyewe itokea mara ngapi katika shamba na je, imekukuta wewe?
Imetukuta kabisa. Lakini mara moja tu ambapo tulikuwa tunaweka hizi miti na ndipo tuliweza kununua connectors. Hatukujua, bali tulipopatwa na changamoto ndo tukaanza kufanya utafiti ni nini tutafanya ili tuweze kurekebisha.
Swali langu kubwa ni wakati tunatayarisha huu mtaro, unafaa kuwa na idea namna gani kule mwanzo, kwa sababu angalia matunda yako ni mazuri.
Naam.
La pili, kujenga kitalu ama hii bed huwa mnafanya namna gani?
Mwanzo kabisa huu mchanga wote ulikuwa umekutana. Kwa hivyo hii bed lazima ikwe mita 1. Hii bed mita 1, hii bed mita 1 na ile bed mita 1. Sasa hapa hii yote hivi ni mita 8. Unagawa mita 4 4 na hapa katikati unabakisha 0.5.
Okay.
Yeah. Lakini unapoendelea, hii mimea inapoendelea kukua, ile hali ya kupalilia, unasongesha hii mchanga kando, hii mchanga kando ili iweze kuraise hizi beds. Kuraise hizi beds inasaidiaje? Inasaidia hii root system ya huu mmea inaendelea kwenda chini. Sasa ukifanyia hivi mchanga inakuja juu, inaisupport huu mmea, hauwezi kuanguka.
Okay. Sawa sawa.
Naam.
Root system mara nyingi hutatizika wapi?
Root system hutatizika mahali kwingi, lakini sana sana kwa mmea wa pilipili hoho unaweza ona hapa kando, unaweza ona hizi hapa kando, unaona ni nini? Ni roots, ni mizizi.
Mizizi.
Sasa na hapa katikati unaona ni weeds.
Weeds, kweli.
Unapotaka kutoa hizi weeds, unaweza itempa na the root system ya huu mmea.
Okay.
Kwa hivyo solution ni kama huu space wako si mkubwa sana, ufanye manually na mkono ili usiweze kwa maana unapotoa mchanga unatempa na root system ya huu mmea.
Okay. Okay.
Naam.
Nimetoa mchanga na karibia kumaliza na bado mmea wangu utakuja kuzunguka.
Naam.
Nifanye nini ndio nisiharibu na bado nisikose udongo wa kupeleka kule?
Hapa hivi huu udongo wetu haukuwa mzuri. Tungekuwa na uwezo tungesafirisha udongo mwingine hapa. Lakini tuliona ni vema tufanye corrective measure ya mchanga badala ya kununua ule udongo. Kwa maana ukileta udongo iko na advantage na disadvantage.
Okay.
Advantage moja ni kwamba ule udongo ni fertile. Kwa hivyo mimea yako itamea vizuri.
Good.
Disadvantage moja ni kwamba kesho utahitaji kuchanganya udongo zaidi na zaidi. Kwa hivyo bado hii udongo yako mbaya bado itarudi juu.
Okay.
Naam.
So lazima tuhepe hiyo hiyo katika shamba.
Tafuta corrective measure, upime mchanga yako, ujue ni nutrients gani inakosa, ni nutrients gani iko nayo ili uweze kufeed mchanga yako.
Nafurahi sana lakini angalia katikati ya mabomba kuna whitening ambayo inapatikana kule. Je, hiyo ni nini? Na weeding huwa mnafanya baada ya siku ngapi?
Kwanza kabisa, hii whitening si tatizo. Tulipokuwa tunafanya corrective measure ya huu mchanga, tulitumia kitu inaitwa lime. Lime ni vumbi ni nyeupe. Ndio maana bado hii color ya unyeupe bado iko kwa huu mchanga. Naam.
Weeding huwa mnafanya baada ya siku ngapi?
Weeding tunafanya na asante.
Kwa sababu shamba ni safi sana.
Weeding tunafanya baada ya mwezi mmoja. Ukifanya mwezi mmoja uclear magugu yote, utarudi tena the next month. Unafanya manually kutoa. Hakuna jembe imeingia katika huu udongo.
Okay.
Naam.
Naomba utoe tuone. So hatari ya kuwepo magugu katika shamba huwa ni ipi?
Unapoacha magugu hivi, kuna pest hujificha katika hizi magugu.
Okay.
Ukispray huku juu, zinateremka chini kujificha. Naam, so usipozitoa, ukimaliza kuspray zitapanda juu. Sasa lazima uhakikishe magugu kama hizi zimetoka katika shamba lako.
Good.
Naam.
Binti, kusema tu kweli na sitoficha, you're very knowledgeable.
Naam.
Ni nini hicho ambacho kinakusukuma upende ukulima hivyo na upate knowledge namna hiyo?
Ukulima ni kitu ambacho nimependa tangu nikiwa mdogo. Nililelewa na wazazi wakulima. Walifanya ukulima kwa ukubwa sana, ila tu tofauti ni teknolojia haikuwa imeingia wakati huo. Na sasa nilipokuwa mkubwa hivi, nikaona nijaribu ukulima, si vile wazazi wangu walijaribu, ili tupate kuona tofauti ya ukulima kisasa na kilimo kibiashara.
Good.
Naam.
Tuzungumzie kilimo kibiashara, inakuwaje?
Naam. Kilimo biashara ni kitu naweza sema ni kitu kizuri, nimefurahia kufanya. Sijafanya tu kilimo, bali nimejaribu kufanya kilimo biashara. Tumejaribu kufanya kilimo biashara. Hapa hivi, saa hizi tumeelekea katika hali ya kufanya biashara katika mitandao. Tulipoanza kupanda, unahakikisha ya kwamba wale audience wako, wale wanunuzi wako wa kesho wanajua kitu unafanya. Uanze na wao ili unapoendelea, mimea yako inapoendelea kukua, unawatake through the process, ili inapofika mahali pa kuharvest kama saa hizi wanajua ni nini uko nacho. Hivyo ndo kilimo imefanywa ikuwe rahisi ku go through the journey na wanunuzi wako tangu mwanzo. Naam.
Future yako inakaa namna gani?
Future yangu nasema inakaa vizuri na ibless kuanzia leo, nimeibless kuanzia kitambo nilipoingia katika ukulima. Naipenda na ni kitu nitafanya hadi nizeeke, na nitataka watoto wangu pia wafanye ukulima kwa kuwa nimeona mibaraka katika michanga.
Kwa Baraka, naomba pia uzungumze na mtu mdogo ambaye ni binti, jinsia ya kike, na pia angependa kuingia katika ukulima, utamwambia nini?
Ningependa kumshauri binti yeyote asione ukulima kama kazi ya mwanaume. Kulima si kazi ya mwanaume. Kulima pia sisi tunaweza fanya. Tulibarikiwa na mikono na pia tunaweza fanya kazi ya ukulima. Ukulima iko na matatizo mengi sana kama sisi watoto wa kike. Lakini ukiendelea ku gain knowledge kila siku, hakuna kitu kigumu katika ukulima. Muhimu sana ni hiyo knowledge na passion. Penda ukulima na itakureward.
Mazee, mimi napenda unavyosema bwana, lakini nionyeshe namna ya kukata sasa wakati wa kuvuna ili tukamilishe na wewe.
Mwanzo kabisa, mbona tunatumia clippers kukata? Ukivunja hivi, tunaweza jaribu.
Vunja tu aina.
Ukivunja hivi, unaona mmea unaweza kuwa unashake na unaweza pata kuvunjika juu hizi mimea, hizi fruits zingine ni nzito. Lakini ukikata huu mmea hivi ni gentle, hakuna kitu yoyote imetendeka katika huu mmea. Ya pili, huu mmea unaweza kuheal haraka. Ni kama tu kidonda kwa binadamu. Unapata hii imefanywa vizuri, si kama hii kuvunja ni rough. Hii umefanya inakuwa soft. Ile hali ya kupona, mmea unapona haraka. Hii kuharvest si ati ni uzuri kwa mmea, unafanyia, una hurt, unaweka injury.
Unaweka injury. Okay.
Sasa unapokata na hii ni soft na inafanya mmea unaweza kuheal.
Okay. Naomba pia nikamilishe sasa, nikikata unionyeshe hapa. Nipe clipper nijaribu kama naweza pia hii kazi hapo fresh, sio?
Hapo fresh.
Nashukuru sana, asante kwa kunipa nafasi. Niruhusu sasa nizungumze nao mabingwa wa siku ya leo. Bila shaka tumesafiri na wewe kabisa tangu alipoanza yule binti wa kwanza akatuzungumzia, akatuelekeza kuhusu safari yake alikoanza yeye. Lakini katika awamu ya pili ya makala hayo tumeona sana masomo tekelezi au practical kupitia binti wa pili ambaye anashiriki pia ukulima katika sehemu hii. Wote wawili ni mabinti yamo, kusema hivyo ni watu kutoka familia moja, lakini wanashirikiana kuhakikisha kwamba ukulima unakwenda sawa kabisa. Nimeshikilia tunda ambalo wewe ukiwa nyumbani unahisi vizuri sana kwamba afya haijatatarika, ipo katika hali yake safi kabisa, ni tahafifu kusema hivyo bila wasiwasi. Nakamilisha kutoka kaunti hii ya Nandi nikisema kwamba kutoka kwa mawaidha na nyaadhi ambaye ametuambia huyo binti wa mwisho, tuzingatie sana ukulima. Yeye anatiririka akiamini kwamba siku za uzeeni yeye bado atakuwa ameshikilia kikiki masuala ya kilimo. Bila shaka kipindi cha Kenya's Gold ni darasa kinakufunza kabisa kupitia kipindi hiki, na unafahamu mengi sana. Kalamu, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Niruhusu mimi niendelee kujifunza kukata, na itakuwa raha tuende sokoni baadaye.
Kenya's Gold.